Wewe ni mzigo wetu na sisi ni mzigo wako. Hayo ni maneno ya mbunge wa eneo bunge la Kapseret, Oscar Kipchumba Sudi, akimwambia Rais Uhuru Kenyatta hivi leo katika uzinduzi wa kiwanda cha Rivatex mjini Eldoret. Sudi alimwambia Rais Kenyatta Wakalenjin waliompigia kura bado wako pamoja na yeye na kumwomba aendelee kuwa na wao.
Kenyatta, Mheshimiwa Naibu wa Rais William Ruto, viongozi wote walio hapa, mawaziri, gavana wangu, gavana wa Elgeyo Marakwet na wananchi wote, hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Hata wenye waendi kanisa wainue mikono tu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi yangu yatakuwa machache sana, Your Excellency, kwa sababu ya heshima kubwa sana umetupatia leo. Mimi nikiwa mbunge wa eneo hili, nataka niseme, mimi nataka nishukuru sana kwa sababu wakati tulikuuliza utusaidie kutupatia pesa tujenge kiwanda hii 2013, mkiwa na naibu wako na gavana wetu na mimi na viongozi hapa, mimi nataka nikueleze Your Excellency, mimi nashukuru sana kwa sababu beneficiaries wengi wa factory hii wanatoka hapa nyumbani. Na mimi nataka nikueleze Rais, hii ndio sasa ile matunda ya Big Four na hii ndio matunda ya Jubilee. Na mimi nataka nikueleze Your Excellency, unajua saa zingine hii vitina ndogo ndogo hiyo usisikie hiyo vitina ndogo ndogo hiyo. Unajua nimesikia Mandago akikwambia huko sitting room, Your Excellency, ukiwa hapa Uasin Gishu ama ukiwa hapa Rift Valley, nataka nikuhakikishie ya kwamba uko nyumbani kushinda kwingine kote. Na Your Excellency, penye ulituacha tu, penye tulikupigia kura, tuko hapo. Na wewe ujue wewe ni mzigo yetu na sisi ni mzigo yako, lazima tubebane. Hakuna mtu atapiga kona hapa katikati. Wewe ni mzigo yetu, sisi ni mzigo yako. Na ile Your Excellency, unajua watu wao wanasahau historia haraka sana. 208 207, Your Excellency, shida tulipata hapa, hiyo ndio huwa unaona saa zingine hatuwezi kukubali watu kutuletea fitina. Ile kushikana kwako na William Ruto yenye hakuna mtu alikuwa anaamini ya kwamba Mkalenjin na Mkikuyu watatembea bara moja na ikawezekana. Sisi tuko hapa mpaka siku ile Mwenyezi Mungu atarudi. Na rais, ndio nikae chini kwa sababu najua huna time. Kuna hii barabara kutoka hapa Rivatex, unajua tumepitia huko nyuma. Tulikuuliza wakati ile umetutengenezea inaenda mpaka kule Nandi. Nataka nikwambie pongezi. Sasa wewe enda ujipange, pia ukuje ufungue hiyo. Na Your Excellency, hii pressure unakuanga kidogo kidogo nayo huko State House, mawaziri wanakupatia, wachana nao huko, wewe kuja pande hii kwa mashambani huku. Ile kazi umefanya kuanzia 2013, I can assure you, Your Excellency. Ile kazi umefanya kuanzia 2013, ukiamua kutembea na kufungua hiyo miradi, hata unapata hewa mzuri kama hii ya leo. Achana pressure huko Nairobi, achana na hao watu na pressure yao. Otherwise mimi nataka niseme wananchi wa Eldoret, sisi leo ni siku yetu kubwa sana. Na huyu ni rais wetu. Hatuna rais mwingine Kenya hii. Kuna rais mwingine? So vitina hiyo ndogo ndogo rais wewe acha, unajua saa zingine tu inakuanga game hiyo ni maneno yanaendelea namna hiyo. Ya mwisho, Your Excellency, kuna barabara tulikuomba hapa hii ya bypass. Na imekwama kwama kidogo kidogo, na unajua wewe mwenyewe ulitangaza hapa. Mimi nataka nikuombe tu, unajua watu saa zingine wenye umepewa maofisi wanasubasuba kidogo, weka nyundo kidogo hiyo barabara itembee kwa haraka namna hiyo, alafu ukuje tena ufungue. Nataka ukienda 2022 nyumbani unaenda ukifurahi. Watu wanakupigia makofi, wanasema Uhuru Kenyatta baba yake alituanzia na ndio hii sasa ameendelesha maendeleo. Na sisi hatuna maneno, sisi tu tuko hapo, unaona, usikuwe na wasiwasi na hii maneno mengine. Mungu akubariki sana na urudi tena. Asante sana.